Kioko after kukufanyia kazi, kitu yenye wewe uliona, wewe kama mama uliona utamlipa nayo ni kulipa watu vijana wampige, wamvunjavunje. Sammy Kioko leo ni wiki, saa hii ni wiki ya pili hajaongea. Sammy Kioko hajaongea, hata hajakula, hajaamuka. Sammy Kioko makosa yake ni kukufanyia kazi alafu kukuja kukuitisha pesa, wewe unalipa watu wampige. Nataka niulize hivi, Gen Z, tutakuwa tunapewa kazi, tunalipwa na vita, tunavunjavunjwa, tunafinywa. Sammy Kioko haongei, hakuli. Sammy Kioko after kupigwa kwa ofisi ya gavana, gavana walikataa Sammy Kioko atengenezwe kwa hospitali za kaunti ya Machakos. Watu walichanga, tulichanga, saa hii Sammy Kioko ako hapa Nairobi Hospital. Nataka nikuambie hivi, umesema wewe hakuna mahali tutakupeleka, na mimi kama mkubwa wa Gen Z nimekupea 24 hours. 24 hours ukuwa umelipa Sammy Kioko 19 million na usimamie damages, ulipie huyo mtoto hospitali hadi arudishe afya yake ya kawaida. Na mimi sikuogopi hiyo Wavinya Ndeti, sikuogopi hata kidogo. Kama mtu anaweza kufanyia kazi, wewe unataka kumlipa na kumvunjavunja, huyo mtu kesho atakufanyia kazi aje? Mimi nimesema hivi, mimi kura yangu inakuanga ya Nairobi, lakini kwa juu ya hii kitendo imefanyika huko Machakos, Sammy Kioko na Tom Daktari kupigwa, kuvunjavunjwa, kuvunjavunjwa. Wavinya Ndeti, wewe ni mama. Wavinya Ndeti, uko na watoto. Huwezi taka mtoto wako atoke nje afanye kazi mahali, alafu agojee pesa, wakati anaenda kuitisha pesa, anavunjavunjwa, anavunjavunjwa, anapigwa. Hiyo sio haki hata kidogo. Ni uchungu mwingi sana. Wavinya Ndeti, ni uchungu. Huyo mtoto kutoka last year amekuwa akikuitisha pesa zake, umekataa kumlipa. Saa hii umemruka, umesema humjui, hujui ni nani. Lakini nataka kukuambia hivi, Wavinya Ndeti, wewe ni one term. Na wacha tukuambie hivi, sisi wenyewe kama Wakenya tutakuja kukusalimia. Tumekupea 24 hours, ukuwe umelipa Sammy Kioko na umesimamia, ilikuwa 19 million. Saa hii utasimamia hadi damages. Utasimamia hadi damages. Tulisema tukiona Mkenya yoyote akidhulumiwa, tunasimama na yeye. Akuwe Mkamba, akuwe Mjaluo, akuwe nani, tunasimama na yeye. #OccupyMachakos. Kama hatakuwa amelipa by Monday, sisi wote tunaenda Machakos.